Kinja. Kutoka wapi?
Kutoka Lindi.
Okay.
Ombi letu mheshimiwa, kwa tunaomba tumetoka pale kwetu kuja hapa kuja kuomba kazi, mahitaji ya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba mheshimiwa ili atuweze kutusaidia kwa jambo hilo.
Haya, asante. Jamani, amewakilisha. Haya, mwingine njoo na wewe mbele.
Huyu huko dada naye huyu bwana.
Haya, ndio mama kwanza, alafu atakuja huyo kaka. Alafu tutamalizia wewe bwana mrefu. Jina lako, unatoka wapi, alafu sema hoja yako.
Mimi kwa jina naitwa Aisha Hassan Mkanga, ni mkazi wa Kilwa Masoko. Mimi hoja yangu kubwa kwamba nimekuja hapa na mkazi wa hapa ninasotea kazi kwa ndani, lakini mpaka dakika hii sijaelewa. Mara ya kwanza kwa upande wa wanawake tuliambiwa majumba yaishe, lakini mpaka dakika haijaisha yote, lakini wageni ambao wanafanya kazi ndani wapo humo, na sisi kazi zetu za usafi. Lakini mimi kama mimi mara kwanza nilivyofika niliomba hata kazi ya zege ninaweza, lakini nikaambiwa kwamba wewe uwezi, uendelee tu kubaki, lakini mpaka dakika hii sielewi. Na ukiangalia hali ya juu kwa maisha yamekuwa magumu, hali tete. Kwa mimi hapa mtoto wa kike sijaolewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huo unaingia.
Asante. Amalizia. Watu watatu nimesema. Wale waliowahi kunyosha mikono ndio hawa.
Naitwa Benedict Edward, mwenyeji wa mkoa wa Njombe.
Ndio.
Kwanza tunashukuru kwa hii fursa kudondoka kwenye mazingira haya. Tunaishukuru serikali. Changamoto yetu ambayo ipo kwa hapa ni kwamba tu ni ile hali ambayo imekuwa inaleta sitofahamu kulingana na msongamano wa watu, ila bado tunashukuru jitihada za wenzetu wanazidi kutushawishi kwamba kuendelea kufuatilia yale mahitaji muhimu ambayo yanahitajika humo ndani. Ni kweli tupo na changamoto ya kwamba mazingira ya kazi, mradi ni unachelewa kuendelea, ila bado tunaendelea kuomba na kusisitiza kwamba uongozi wenyewe unaosimamia huu mradi uendelee kutupatia nafasi za kutuweza kutuboresha au kutupa hamasa kiakili kwamba huu mradi kwa sababu unaendelea na watu bado wanaendelea kuhitajika, ni jinsi gani watuwekee labda kwenye mfumo wa muda, kwa sababu HR pale amekuwa akitupa maagizo ya kwamba jamani, tuendelee kuvumiliana, kazi nipo, na ni kweli tunaona kuna baadhi ya vifaa vimeingia tangu tumekuja hapa, japo tupo na muda mrefu. Kwa hiyo jitihada zetu tunaombeni jamani, uongozi wa bandari waendelee kutusogezea fursa zaidi.
Haya, asante sana. Haya, asante. Watu watatu niliomba. Au sio? Kilwa hoye. Kilwa hoye. Mama Samia hoye. Hoye. Asante sana. Sasa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Said Timamy, naibu katibu mkuu, na watu wote, kama nilivyotangulia kusema wakati nilipo pale, Mheshimiwa Timamy aliniomba nitoke na nizungumze nanyi, na kwa hivyo nikaona nimalize kwanza ile kazi ya msingi ambayo kwa mujibu wa sheria ndio ilikuwa imekuwa kusudio. Baada ya kumaliza kazi hiyo, nimeona nisogee nije kuzungumza nanyi. Sasa hoja zenu zote tatu ukizisikiliza, na kiu ya kufanya kazi, au sivyo bwana?
Ndio, ndio, ndio.
Hakuna maneno mengi kwamba mna kiu ya kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa hii naibu katibu mkuu na kuachia wewe,
Ndio. Sawa.
hakikisheni ya kwamba vijana wanapata kazi.
Sawa.
Ziko kazi za kitaalamu, lakini ziko kazi za kubeba beba, au sivyo bwana?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kazi za kubeba beba ninyi nyote mnaziweza kuzifanya kwa wale ambao wako
Sana.
na fursa hii imeletwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ni katika kuchachua uchumi, au sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo mzunguko wa pesa ukipatikana, ninyi mkilipwa, mambo hapa yanakuwa moto moto.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naibu katibu mkuu, katika jambo muhimu kabisa, kila unapokuja hapa,
Ndio mheshimiwa. Hapa.
pamoja na kufanya kazi zingine zote zitakazokuwa zimekuleta wewe na wataalamu wangu kutoka wizarani, mkimaliza isitokee siku amkuja kuwahoji watu walioko huku nje kwamba jamani, vipi, mnaendeleaje, mambo yakoje hapa?
Ndio. Sawa.
Wakupeni wanayoyajua, msiingie tu ndani, wanaona magari yanaingia yanatoka, yanaingia yanatoka, hakuna mapokeo ya wale wananchi wenyewe ambao huu mradi Mheshimiwa Rais pamoja na kuinua uchumi wa nchi yetu amewaletea wananchi ninyi wenyewe, au sivyo bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ninasisitiza kwamba kila mara ni muhimu sana mtakapokuwa mnakuja hapa kujua vijana wangapi katika wiki hii wamepata kazi za kufanya hapa, au sivyo jamani? Na ukipata nafasi unatoka nje, unawahoji, unayachukua watakayoyaleta, alafu kisha mnaboresha yako ambayo yatachukuliwa. Sio yote binadamu huyaweza, au sivyo jamani?
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini yale yatakayowezekana yatapaswa yachukuliwe, ili wote ninyi muingie katika kutafuta uchumi.
Sawa sawa.
Ya mwisho, hoja yangu kwenu na kwa wote mnaonisikia, mradi huu ni wa Watanzania wote, kodi zetu sisi wenyewe, sawa jamani eh?
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Rais aliahidi na sasa tunaelekea katika kutekeleza mradi huu. Tuombe Mungu uende kwa salama na amani.
Sawa kabisa.
Hoja yangu kwenu, tatizo letu kubwa ni uaminifu.
Sawa sawa.
Anaweza kupewa mtu kazi, akishapewa mtu kazi anaanza kuwaza udokozi, anaangalia kushoto na kulia, akili yake yote ipo kwenye kudokoa.
Sahihi kabisa.
Ndugu zangu, ukifanya udokozi yatakukuta makubwa.
Sawa.
Sawa sawa.
Ina watahadharisheni mapema,
Sawa.
Ndio.
Sawa. Tuko pamoja.
na mtakuwa mkiondoka kwenye kazi, na baada ya kuondoka pia vile vile mtajikuta mnaingia katika mikono ya sheria.
Ndio, ndio.
Wewe umekikuta kitu pale kwenye kufanya kazi zako, unakiona kama kinaelea elea tu, akikuhusu kiache kama kilivyo. Sawa jamani eh?
Ndio, ndio. Sawa.
Usihangaike nacho, hangaika na kile kinachokuhusu. Hata kama umeikuta msumari, umeikuta shilingi 10,000, umekuta simenti, umekuta nondo, kwa kuwa sio katika mpango wa ile kazi yako, wewe usihangaike nacho, kiache kama kilivyo. Tamaa yako ya kutaka kuanza kufanya, oh, unajua nilitaka kukistiri, haikuhusu kukistiri cha nini?
Ndio bwana.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Wewe fanya linalokuhusu. Hata mtu akija kukuuliza, ah, bwana wewe uliiona ile pale, lakini mbona hukuihifadhi? Sema mimi sio katika niliyotumwa hayo. Nimekuja hapa, nimepewa kazi za kufanya, nimetekeleza wajibu wangu wa zile kazi za kufanya.
Ndio.
Hili sio katika yale niliyoelekezwa nayo. Wewe uswahili wako unataka kufanya, oh, unajua mimi najijua mimi mwenyewe ndio Mswahili sana pia. Unataka kujifanya unajua nilitaka kuweka pembeni kidogo ni hifadhi ya kazi gani mzee? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Utapigwa picha au kumbe ule ulikuwa ni mtego. Watu wanakuona wewe unajifanya unaangalia kushoto na kulia, unataka kujifanya unahifadhi kwamba wewe msamaria mwema sana. Wakati mwingine wala sio msamaria mwema, kumbe ndio mipango imeanza. Sasa tafadhalini sana usifanye hivyo.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Shida yetu kubwa ni uaminifu, udokozi.
Sawa kabisa.
Yaani kila mtu anafikiria kutaka kukwapua kwapua, haifai. Na hizo kesi nitazikuta lazima tu hapa. Sasa mimi nakutahadharisheni nyie na mwenyekiti wa chama unanisikia, baadaye asije akageuzwa maneno.
Ndio.
Mimi mwenyeji humu, mnajua nyie, mimi mwenyeji sana. Huyu mzee alikuwa mlinzi wangu pale ofisini miaka mingi, bado analinda pale, bado analinda pale, bado.
Bado, lakini nitakuja kulinda huko.
Ah, okay. Sasa sipendi mbadilishe badilishe maneno. Fanyeni kazi. Dunia ya leo haina maneno mengi. Dunia ya leo ni kazi tu. Wewe ukipiga maneno utakufa njaa mwenyewe, au sivyo bwana?
Ndio, ndio. Ndio.
Wewe piga kazi, mambo yako wazi siku hizi.
Hayana upendeleo, hayana nini. Wewe chapa kazi, nguvu zako ndio zitakazokupa maisha yako, au sivyo bwana? Kwa hiyo bwana, I ask you to make sure you give the opportunities to the locals. You see, the locals should be given the opportunities to stimulate the economy of the place. You see, others, they are experts, maybe technicians, others, wabebaji tu, au sivyo bwana eh? And others, they want to sell food for the workers outside here. You see? So you make sure you give the opportunities. You think about these people. I tell them, never thinking of stealing anything. Hakuna kuiba, hakuna udokozi. Msije baadaye mkasema, ah, unajua hawa Wachina wakali sana. Wakali vipi wewe unataka kuiba bwana? Au sivyo bwana? Chapeni kazi. Chapeni kazi. Mimi nimemaliza maneno yangu, naibu katibu mkuu. Niko nimeshafunga hoja. Nilisema watu watatu.
CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Mheshimiwa Waziri, hawa vijana mara nyingi walikuwa wananilalamikia ikiwa napita barabarani kwamba wanakaa mdondokanyika huu kwa wingi, ndio maana nikakwambia huje kuwasikia wewe mwenyewe. Kuna wale ambao wana certificate zao, kuna wale wamekuja wana leseni na wananionyesha, lakini inakuwa changamoto sana katika kupata. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana zile za loko wapate, lakini zile kwamba mtu kazi hii imehitajika, lakini anayo certificate ya kufanya pale, basi apewe. Na gari imekuja, mfano kuna makatapila hayo, kuna mabolodoza, kuna vijiko, na yule anayo leseni wajaribu kumtesti, akifanikiwa basi apewe.
Asante. Sawa.
Kwa hiyo ni muhimu.
Umesikia swali na wewe Chara. You project manager.
Safi sana.
What chairman of our party, Chama cha Mapinduzi, the ruling party, asked. Here there are drivers. You see, qualified. You open. You see, for someone who have all the criteria, give the opportunities. Sawa sawa hapo eh. Wewe Chara, wewe ndio uangalie sana, kwa sababu ninyi wakati mwingine mna mambo mengi sana. Unaweza kukuta una watu wako huko, unataka uwalete hao kutoka huko walikotoka waje hapa. Mimi nitakuwa nakuja kukagua sana hilo jambo.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Nitakuwa nakuja. Hatumaanishi kwamba wengine wasipate hiyo fursa, kwa sababu hili jambo ni la Watanzania au sivyo bwana?
Wote. Ndio.
Lakini kabla hujamuita huyo wa mbali, yuko hapa mtu, yaani wewe unatafuta mtu kutoka huko, wakati kuna mtu anakwambia, "Ah, mbona mimi hiyo sifa nayo," au sivyo bwana?
Na tunalala nje kila siku.
Sasa umpe. Ehe, kwa hiyo hii mwenyekiti nimezingatia, na nadhani naibu katibu mkuu yeye ndio mtaalamu wa masuala hayo. Kwa hivyo yeye na engineer mkurugenzi anayesimamia jambo hili wote wanazingatia. Hao ndio watakuwa kuwa wanakuja kila mara. Umesikia hii habari, mimi naikabidhi kwako.
Nimesikia mheshimiwa.
Mimi nikirudi tena nataka hata malalamiko huwa hayaishi.
Sawa mheshimiwa.
Unajua hawa leo hapa ni kikundi tu hiki hapa, siku nyingine tutakuja watapatikana watu wapya kabisa, hawatakuwa hata wamesikia haya maneno, au sivyo bwana?
Ndio. Ndio.
Lakini angalau tutakuwa na majibu ya zile hoja kwamba jamani, tuliwahi kuja hapa tarehe 16, hoja ziko hivi, tulifanya hivi na ushahidi huu hapa.
Sahihi.
Kila mnayempa hakikisheni mnampiga picha, anafanyaje, anakuwepo vijana wale waliopata ile ajira, au sivyo bwana? Na katika ubao wa matangazo pale wekeni,
Ndio.
Sawa sawa.
ehe, hata siku nyingine viongozi wote watakapokuwa wanakuja waone kwamba bana, haya malalamiko yapo tu, binadamu huwa hatoshelezeki,
Sawa mheshimiwa.
Ndio.
lakini tumejitahidi kufanya, na watakao kuwa wameona watasema bwana, kweli haya malalamiko yapo, lakini ukweli ni kwamba jitihada ya kufanya imeonekana, au sivyo bwana? Asante sana naibu katibu mkuu, hili la kwako.
Sawa mheshimiwa.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.